Kwenye kinywa chako, na huu upanga una makali kuwili. Na Bwana ananiambia kuanzia hivi leo anafanya agano na wewe.
Oh yes.
Utakuwa chombo kisicho cha kawaida. Dunia itasikia habari yako.
Oh yes.
Mwanza haitakutosha.
Oh yes.
Bwana anakuinua kuwa mtumishi wa mataifa. Ndege utazipanda, ndege utazipanda zaidi ya kawaida. Utapanda ndege kama unavyopanda daladala. TV itasikia habari yako na radio itasikia habari yako. Picha zako zitasambaa mitaani kwa kutangaza habari njema. Ninaona wingu la moto linashuka juu yako. Bwana ananiambia majaribu uliyopitia yalikuwa na kuandaa kwa viwango Mungu anakupeleka ndani. Shida ulizopitia na vitu ulivyopitia yalikuwa ni maandalizi, maana wewe ni agano la Mungu. Ndani yako Mungu ameweka akiba isiyokuwa ya kawaida. Na hivi ninavyoongea, upako ulio juu yangu unashuka juu yako pia. Inua mikono juu. Kuna watu wa saba upako unashuka juu yao, na huu upako utawapeleka mataifa hawajawahi kuingia. Wa kwanza huyo, wa pili huyo, angalisho, wa tatu huyo. Ule upako utakuinua kwenye hicho kiti mahali unakaa. Angalisho. Hey, hey, kalaba, shakalaba.
Ukitawala maisha yangu yanakuwa salama. Ukitawala maisha yangu yanabadilika. Ukitawala Baba, ndoa yangu itakuwa salama. Ukitawala Yesu, mimi nitafanikiwa. Ukitawala Baba, maadui zangu wataaibika. Ukitawala Yesu, biashara yangu itainuliwa. Ukitawala Baba, mimi nitasonga mbele. Ndio maana nakuita utawale, Baba yangu nitawale. Ninaomba nitawale, watoto wangu waishi maisha mazuri. Yesu njoo nitawale, nakuomba utawale. Wewe ni baba yangu unayeweza nitawala mimi yo. Njoo Baba